Tuko na Vodacom time hapa design kama pindua pindua ndio kifurushi pekee ambacho kinakuwa kina make headlines mtaani. So kama bado hujachukua line yako ya Vodacom, fanya kama unachukua hivi ili uweze kupindua units zako kwa I mean pesa kuwa units ili uweze kuenjoy. Kumbuka ukinunua kifurushi cha pindua pindua, Facebook bure, WhatsApp bure pamoja na SMS za kawaida mpaka pale kifurushi chako kinapokata. Unasubiri nini? Tuko na Squeezer. Ni aje bro?
Yes man. Easy man.
Kwema?
Kwema sana.
Mambo yanaendaje?
Ya, nashukuru Mungu.
Harakati.
Bomba sana.
Na mkiachana na Squeezer pia tuko na mgeni mwingine studio ambaye maybe anaweza kukushangaza kama ulikuwa hujui. Jitambulisho aweze kujua nani yuko studio time hii.
Ya, naitwa Terminator, mtu mkubwa hapa, Terminator, msanii wa Singeli.
Ngoja bro. Unaposema mtu mkubwa unamaanisha nini?
Ya, sababu jina langu Terminator kama unavyojua mwenyewe, movie ya Terminator yupo vipi? Japokuwa unaniona yani nilivyo na hilo jina unaona tofauti, ila mambo yangu makubwa.
Mambo yako yapi hayo Terminator?
Mambo yangu yani kwenye kazi.
Ah, okay.
Kazi, ushaelewa?
Naam.
Ya.
Oi, Terminator's in the house, ladies and gentlemen, mtu mkubwa. What are you waiting for? So, unafanya muziki wa aina gani Terminator?
Ya, mimi naimba Singeli. Ya.
Naimba singeli jamani. Yo, nice. Squeezer.
Yes man.
Brand new track kabisa.
Yes.
Na ni nini ambacho tumekizungumzia kwenye ngoma? Mimi nataka tuende straight to the point, yo.
Sitamani ni nyimbo ambayo nimezungumzia maisha matamu lakini ni kwa zamu. Japo nikaweka picha kama namzungumzia msichana ambaye sometimes nakuwa naye inakuwa ndivyo sivyo maisha fulani, kwa najaribu kueleza hata wale lovers pia sometimes maisha matamu ila kwa zamu. Kwa hiyo to take care tunavyokuwa tuna handle each other.
Marejendari wengi au naweza nikasema wasanii wengi wa zamani, wengi wamejaribu kufanya comeback.
Yeah.
Kuna ambazo zime make it through, kuna wengine hazija make through.
Yeah.
Kwa mfano kama Jay Moe unaona is doing good right now kwenye game.
Sure.
Na siku hizi hii ni comeback yako.
Yeah.
Do you think it's a breakthrough vizuri kwa watu?
Yep, kwa sababu kila anayekutana naye hamna ambaye ameikataa hata kinafiki. Yes, ni kazi nzuri, iko bomba sana.
Okay.
Yes.
Na unazungumziaje kwa wasanii ambao walikuwepo kitambo lakini comeback zao zinafeli? Unahisi wanakosea wapi?
Procedures zimekuwa nyingi sana na wasanii wengi wa zamani tulikuwa tunamanagiwa na watu tofauti, na wale wadau ndo walikuwa wakifanya process zote za kuona watu wa media na promotion in general. Kwa hivyo ile kitu inafanya wanashindwa sana kufanya follow up wenyewe, kuwaona mtu face to face hivi, kwenda media tofauti na kuweza kupurchase, inakuwa wao ni zoezi gumu sana, lakini ni kitu ambacho watu wakiweza kukifanya ni kitu kizuri sana.
Okay. Ngoja nikulee. Kweli unajua mtu ambaye alikuwa anajuana na DJ Kim zamani, sasa hivi akija akipambana na Chris inakuwa hata lugha pia zina tatizo hivi.
Yes. Lugha gonga na tayari.
Naam.
Yeah.
Terminator, umeanza lini kufanya singeli mdogo wangu?
Ya. Ya, mimi muziki wa Singeli nimeanza kufanya muda.
Muda ukisema muda unajua lazima uniambie muda.
Yaani sema mimi Singeli nimeingia toka mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwezi wa 6 mwaka huu. Ukaanza kufanya singeli official.
Ya.
Haijawa muda hiyo, usichanganye unajua.
Ya.
Okay, miezi 6 na una track ngapi ambazo umesha record studio?
Traki nazo kama 4.
4.
Ila nimeachia moja.
Na hii ni interview yako ya ngapi kwa TV?
Hii ni interview yangu ya kwanza wa TV.
Hongera sana bro kwa kupata interview ya 5 Select. Natumaini hiyo ngoma itakuwa ni kali sana.
Ngoma, yani ngoma balaa.
Balaa. Kwa nini singeli?
Ya.
Kwa nini sio bongo flavor, you know? Kwa nini sio hip hop? Kwa nini singeli?
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe Singeli naimba, mimi naimba Singeli michano.
Singeli michano.
Ya, kwa hiyo siwezi nikaimba Bongo Flava, sina talent ya kuimba Bongo Flava. Ndio maana nikaamua niingie kwenye muziki wa Singeli.
Kwa hiyo nataka kuniambia ila kwako itakuwa kali kuliko la Mortal Kombat.
Ani brother.
Ah.
Kwanza yani usinifananishe na Mortal Kombat kabisa.
Hey.
Yani usinifananishe na Mortal Kombat.
Wewe mwendo wa mateka, nikufanyisha mwendo wa mateka mikono juu.
Yaani mimi unanifananisha na Mortal Kombat?
Ah. Ah.
Brother, wale wamepotea njia.
Ah. Sema I like these kids wana attitude hatari sana yani. Yani frame iko mahali pake. Okay, so ni nini ambacho umekizungumzia humu? Kwanza ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Saula.
Ngoja, Saula, hebu nifafanulie Saula unapoielewa wewe.
Yaani ile ngoma kuna kipande niliimba snura chura mwali kalikalika Saula, maana yake chura anateka maji. Umeona, afu maji yanamwagika. Kweli Saula ni kumwagika.
Saula ni kumwagika. Sio Saula ni ku sio hiyo.
Ya. Siwezi. Wewe ni unavyoona mimi nikaimba hivyo bwana. Nikamaanisha hivyo.
Wewe huwezi kumaanisha hivyo.
Sasa.
Simpe roho yako kwanza, au sio? Waza kwanza. Squeezer. Hii ni video mpya na umefanya video classic sana by the way, hongera sana. Very nice video quality wise na nini.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Yeah.
Ni strategy ambayo ipo pia katika comeback au
Yeah, ni strategy pia kwa sababu unafikiria ikiwezekana Mungu akituweka hai hata kwenye Disemba pia tufanye drop nyingine.
Drop nyingine? Yes.
Yeah, ambayo iwe na vigezo vyote pia kama hii ambavyo imetangulia.
Na mimi nataka uitambulishe video yetu pia tuweze kuicheki right now kupitia 5 Select right there.
Yop, yop, yop. SQ baby, Georgie Georgie, Baba Zoe, au sio bana? Mzigo wetu mpya unakwenda kwa jina la Sitamani. Ukikutana na link usishangae kushare, au sio bana? Ni ngoma ambayo iko vizuri, watu wanaielewa. Isikilize, itazame. Ukitaka kucheki hata kwa YouTube pia unakutana na Squeezer ya SKWIZA, nyimbo inaitwa Sitamani. Mle unaweza kukutana na vitu vingi pia.
Press play. Ina waelewi nini sasa?
Ani hatuelewi kama nilivyoimba. Unajua uswazi kama uswazi. Hatuelewi kweli. Yaani unakuta chakula tunachokula usiku, asubuhi ni kiporo kile ndo tunanywa chai hicho hicho.
Maskani yako iko wapi?
Mimi nakaa Magomeni.
Magomeni, Magomeni sehemu gani?
Mimi nakaa Magomeni Mwembe Chai, yani pale Magomeni Mwembe Chai ukishuka tu kuuliza Terminator yani. Yaani unaletwa mpaka ni yani mpaka magetoni yani.
Wanakujua. Kwani wewe mkubwa ujue, wewe mtu mkubwa. Kama nikishuka pale nikaulizia tu Terminator mpaka getoni napelekwa bro.
Yaani mimi najulikana, yani mimi Mwembe Chai ile yani Magomeni yani mimi.
Inakuwaje? Ndoto zako wewe ni kufanyaje? Yaani ni kuwa nani?
Mimi ndoto zangu mimi nataka yani katika mziki huu wa Singeli yani. Aniinue kama mziki wa Bongo Flava ulivyoinuka.
Okay.
Ushaona?
Great stuff, great stuff.
Yaani nataka yani mziki wa Singeli mimi ndo ndoto zangu, yani mimi nataka yani nataka yani
Yaani wengine ushafeli, mimi naelewa hasira yako. Yaani hasira yako mimi nishaelewa kwamba wengine ushafeli, wewe ndio unataka unyanyue sasa.
Na mimi nataka niinue mziki huu, yani sitaki mziki huu ufe.
Tutaelewa tu, tutaelewa.
Na mtaelewa kweli.
Naam. Oi, ni shilingi 500 yako tu mpaka 30,000 ambayo inaweza kufanya ukawa millionaire mpaka bilionea. Sijui unanielewa. Yaani bet mara nyingi iwezekanavyo ili uweze kushinda mara mbili au mara 200 ya ile pesa ambayo unakuwa umeiweka. Umenielewa? Yaani ukibahatisha tarakimu zako mbili tu, design kama unarudishiwa pesa yako mara mbili. Lakini ukibahatisha zote tatu, basi mara 200 ya pesa ambayo umebet. Na kumbuka pia unapata nafasi ya kuingia draw kubwa ya wiki. Huenda ikawa ni bahati yako ukicheza mara moja tu. Hii ni tatu mzuka. Tarakimu zako tatu za bahati zinaweza zikakufanya wewe ukawa milionea, au sio?